Takwimu ni jambo la muhimu sana katika taifa lolote ile kwa maendeleo ya jamii, kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni. Mwanachuo TV tulifanikiwa kufika katika chuo cha takwimu Mashariki mwa Afrika. Kinapatikana maeneo ya Changanyikeni huku katika wilaya hii ya Ubungo. Tuko na mwenyeji hapa, inabidi tupige naye story. Kaka, mambo vipi?
Aisee, salama kabisa. Vipi hali?
Safi tu. Unajulikana kwa majina gani?
Kwa majina naitwa Frank Birungi Katunzi, ni waziri mkuu mstaafu wa serikali ya wanafunzi mwaka 2021-22, lakini pia ni mwenyekiti wa chama Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi tawi la Chuo cha Takwimu Mashariki mwa Afrika.
Tukizungumzia takwimu nahisi tunazungumzia sensa.
Sahihi kabisa.
Mwaka huu hapa imefanyika sensa watu na makazi katika nchi ya Tanzania, na hichi ndio chuo cha takwimu Mashariki mwa Afrika kipo hapa. Je, kuna kipaumbele gani wanafunzi mlipewa ambao mnasoma katika chuo hichi katika swala la sensa ya watu na makazi kwa mwaka huu hapa?
Ndugu mtangazaji, asante kwa swali zuri sana. Naomba nilijibu kama ifuatavyo. Sisi kama wanafunzi wa Chuo cha Takwimu Mashariki mwa Afrika hatukupata fursa yoyote ya indirect way ya kusema tumepata support ya kufanya hii shughuli ya kitaifa ya sensa, lakini ni kwamba tu juhudi za mtu binafsi aliweza kuapply sensa na kutokana na CV ya chuo hichi kujulikana, pengine moja kwa moja akatokea kapata. Lakini kuna wengine pia wapo ambao walikosa, waliapply lakini wakakosa. Kwa naona jambo ambalo kimsingi nitoe rai kwa serikali kwa sensa ya mwaka 2032, ili ni jambo la kulizingatia sana ndugu mtangazaji. Kama nini kilichofanyika sensa hii ya mwaka 2022 ni kwamba tulipata bahati walimu wetu walimu hao wa Chuo cha Takwimu Mashariki mwa Afrika kimsingi ni walimu bingwa sana, wanajua kufundisha, ni maridadi. Kwa hiyo waliweza, kwa hiyo kwa namna hiyo basi wanafunzi hao walipata fursa moja kwa moja katika swala zima hili la sensa. Walikuwa kama wakufunzi wa kutoa semina mbalimbali, wa kuwafua watu. Kama unavyoona hii asilimia 99 ya shughuli ya sensa ya kufanikiwa, basi watu ambao wameweka mchango mkubwa sana ni walimu wetu hao wabingwa kabisa. Sasa lakini kwa upande wa wanafunzi kama nilivyokuambia hapo awali, sisi hatukupata neema hiyo kabisa. Japokuwa chuo hichi ni kwamba chuo ambacho kinaheshimiwa sana, ni chuo ambacho kinatambulika, kinaheshimiwa kinamna gani. Hata shughuli hizi za semina mbalimbali ziliweza kufanyika pia katika chuo kwetu. Kwa kamishna wa sensa wa mwaka 2022 na spika mstaafu Anna Makinda alikuwa akitembea hili jengo mara kwa mara kuangalia shughuli ya semina zinaendaje. Lakini ni swala la kusikitisha sana ndugu mtangazaji, ni kwamba sijui nitumie lugha gani, lakini ni kwamba hawakuweza kutuona sisi wanafunzi kuwa sisi wanafunzi wa takwimu, tena takwimu rasmi, takwimu ambayo inaaminika. Nasema inaaminika kutokana na miaka nyuma kidogo tulipata neema hapa katika graduation fulani, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kipindi hicho akiwa makamu wa rais alipata kutembelea hapa katika chuo chetu cha takwimu Mashariki mwa Afrika kwa kama mgeni rasmi katika mahafali hayo. Alizungumza mambo mazuri na yenye tija, na sisi kama watakwimu wa Chuo cha Takwimu Mashariki mwa Afrika tulifarijika, na tukienda mitaani tunakuwa tunajidai na tukionyesha clip ile. Aliongea maneno kama ifuatavyo: watakwimu wote walikuwepo nchini Tanzania wanabidi waje katika hichi chuo cha takwimu Mashariki mwa Afrika kuja kupata refresher course ili wawe competent. Kwa kimsingi ni chuo ambacho kinaaminika, yani wale watakwimu wote ambao wamesoma UDSM, wamesoma Mzumbe, wanabidi waje hapa. Hizi ni kauli za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambao kipindi kile alikuwa ni makamu wa rais. Aliongea kwa maneno yake yeye mwenyewe. Lakini ninasikitisha sana kutana na swali la sensa, hatukuweza kuchukuliwa kupigwa kipaumbele sisi kama takwimu tunatoka katika chuo hichi cha takwimu Mashariki mwa Afrika. Kigezo kikubwa cha sensa, ndugu mtangazaji, kilikuwa ni kwamba kigezo cha chini kabisa cha sensa ni mtu ambaye alimaliza kidato cha nne, ajue kusoma na kuandika na mambo mengine yaliyowezeshwa huko chini. Mambo mengine ni ya ziada. Sasa ukizingatia katika kigezo hichi ambacho ni cha awali cha kumaliza form 4, mtu yule alimaliza form 4, ndugu mtangazaji, huwezi kumfananisha mtu aliyosoma hapa certificate, anasoma certificate ya takwimu, tena anafundishwa na walimu bingwa wanaopatikana katika chuo cha takwimu Mashariki mwa Afrika. Walimu wao ambao waliweza kuaminika katika shughuli ya sensa, asilimia walimu wote hapa walitumika katika kutoa training ya swala zima la sensa. Kwa kama walimu wao ni walimu bingwa, basi na wanafunzi hawa pia ni wanafunzi bingwa, lakini hatukiwa kipaumbele katika namna hii. Hii ni swala ambalo linasikitisha sana ndugu mtangazaji. Kwa hiyo nitoe rai kwa serikali 2032 ili jambo waliangalia kwa jicho la tatu. Haina haja ya kuacha mwanafunzi hata mmoja alikuwa katika chuo hichi cha takwimu Mashariki mwa Afrika, sio wa certificate, sio wa masters, wote. Kama sensa hii ya mwaka huu 2022 imefanyika, imetimia kwa asilimia 99, basi naamini wakifanya hivyo inaenda kukamilika kwa zaidi ya asilimia 100.
Kwa hiyo ni jambo ambalo kuliangalia katika jicho la tatu, tuweze kulizingatia hili swala. Kimsingi ndugu mtangazaji, tulifanya jitihada mbalimbali kuhusiana na wanafunzi kuchukuliwa hapo. Mimi kipindi hicho nilikuwa ni waziri mkuu hapa. Kwa hiyo tulijaribu kuandika barua, lakini mpaka zoezi linakuja linafanyika hatukupata mrejesho wote sisi kama wanafunzi. Kwa hiyo jambo ambalo lilitusikitisha sana ndugu mtangazaji. Kwa hiyo naweza kusema ni hayo tu. Ndio. Labda kama una la ziada ndugu mtangazaji.
Kwani process hizo zilikuwa ziko chini ya wizara gani?
Kimsingi ilikuwa katika kuna National Bureau of Statistics. Kimsingi wale ndo kuna katika masuala zima ya takwimu haya kuna makamishna wa sensa, lakini pia kutoa makamishna wa sensa kunakuwa kuna mtakwimu mkuu wa sensa, I mean wa Tanzania, mtakwimu mkuu ambaye ni Dr. Albina Chuwa. Dr. Albina Chuwa ni mtu ambaye kimsingi ni mama mpambanaji. Anaupiga mwingi sana, niseme hivyo, anaupiga mwingi sana. Kwa hiyo ukizingatia sasa huyu Dr. Albina Chuwa ni mtu ambaye mara kwa mara alikuwa akija katika chuo kwetu, katika hajawahi kukosa mahafali hata moja. Hata hii mahafali iliyofanyika juzi ndio alikuwa kama mgeni rasmi. Kwa hiyo kimsingi anakifahamu vyema hichi chuo, lakini ndo kama nilivyokueleza hapo awali, inasikitisha habari hii kwa sisi wa takwimu tunaopatikana katika chuo cha takwimu Mashariki mwa Afrika, hatukupewa fursa hii. Ndio.
Hapo waoni kwamba kulikuwa kuna link ya wizara mbili tofauti hapo, na tunaizungumzia chuo kipo chini ya Wizara ya Fedha na Mipango kama sijakosea, lakini issue ya sensa ilikuwepo kwenye Wizara ya Makazi.
Kabisa uko sahihi. Kimsingi sensa ipo katika wizara hiyo hiyo pia ya fedha na mipango. Kwa hiyo kuzungumzia NBS ipo chini ya Wizara ya Fedha na Mipango. Kwa hiyo ndio ni sahihi kabisa. Kwa hiyo ni kama unavyosema hapo awali, ni sisi tumepata neema pia. Tupo chini ya Wizara ya Fedha na Mipango ambayo kiongozi wa wizara hii bwana ni Dr. Mwigulu Lameck Nchemba ambaye pia ni mneki wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kimsingi tulikuwa tuna kila sababu ya kugawa priority sisi kama watakwimu tunapatikana chuo hichi kuhudumu katika shughuli hii ya sensa. Ndiyo ndugu mtangazaji.
Comrade Bwana Katunzi, sasa hivi hapa ni mwenyekiti wa UVCCM katika chuo hichi. Tukuone wapi katika mwaka mmoja mbele?
Kimsingi na malengo mengi sana na nipo napambania. Unajua ukiwa na malengo, ukisema ukae tu haido hivi ukafikiria labda kuna mtu ambaye atakupandisha hivi kama manyoya, ni jambo ambalo haliwezekani. Ukipanda kama manyoya basi ujue utashuka chini kama nazi. Kwa hiyo kimsingi tupo tunafanya jitihada mbalimbali. Hapa nikizungumzia mimi ni mwenyekiti wa tawi la Chuo cha Takwimu Mashariki mwa Afrika. Ili tawi hili nimelifungua halina hata mwezi sasa. Kwa hiyo nilipotoka katika serikali ya wanafunzi nikasema ipo haja ya kuanzisha tawi katika Chuo cha Takwimu Mashariki mwa Afrika. Kwa hiyo tawi hili tukafanya jitihada kushirikiana na walezi wangu wa tawi la chuo cha I mean walezi wangu wa tawi la Changanyikeni, lakini pia kuna jitihada ambazo zipata, maana si vyuo vyote tupo chini ya Senate ya Dar es Salaam katika mkoa huu wetu. Kwa hiyo tulipata jitihada, tulishirikiana na bwana ndugu mwenyekiti wetu wa Senate wa vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Dar es Salaam ndugu Yunus, lakini pia katibu wake ndugu Geoffrey Kiliba, lakini pia katibu wa Masa ndugu Mkocha. Kwa hiyo kimsingi tulifanya jitihada makini sana za kupambania kupatikana tawi katika chuo chetu cha Takwimu Mashariki mwa Afrika. Kimsingi ni mambo ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndiyo ndugu mtangazaji.